Wa Bunge na msimamizi wa uchaguzi huo utakaofanyika kesho, Bi Nenelwa Mwihambi, amesema kati ya wagombea hao wanaume ni saba na wanawake ni wawili, na kwamba ni mgombea mmoja pekee anayetokana na kundi la wabunge.
Kwa maana hiyo mchakato kwa hatua hiyo umekamilika. Sasa kinachofuata, kesho tarehe 1 wagombea hao wanatakiwa kuwepo hapa bungeni sio zaidi ya saa 2 na dakika 20 asubuhi. Wa kwanza anaitwa Bwana Abdullah Ahmed Said kutoka chama cha NRA. Wa pili ni Engineer Ivan Jackson Maganza kutoka TLP. Wa tatu ni Bwana David Daudi Mwaijojele kutoka chama cha CCK. Wa nne ni Bwana Georges Gabriel Busungu kutoka chama cha ADA TADEA. Wa tano ni Bwana Kingunge Ngombale Mwiru kutoka chama cha SAU. Wa sita ni Bi Maimuna Said Kasim kutoka chama cha ADC. Wa saba ni Bwana Ndonge Said Ndonge kutoka chama cha AAFP. Wa nane ni Bwana Saidun Abrahman Khatibu kutoka chama cha DP, na wa tisa ni Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson kutoka Chama cha Mapinduzi.
Wakati huo huo, kamati ya wabunge wa Chama cha Mapinduzi kwa kauli moja wamempitisha naibu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson kuwa mgombea pekee wa nafasi ya spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyekiti wa wabunge wa CCM na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa akitangaza jina la mgombea huyo, amewataka wabunge wanaotokana na chama hicho kujitokeza kwa wingi ili kumpigia kura Dr. Tulia.
Kwa kuwa kesho zoezi hili ndio linakamilika kwa kumchagua sasa mgombea, kwa kumchagua naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi kama wapiga kura na wasihi sana sote kesho tuje bungeni tuhudhurie ile session ya asubuhi ambayo itaanza kwa zoezi hili la kumpata spika wa bunge.
Kwa upande wake, mgombea wa nafasi hiyo Dr. Tulia Ackson amepongeza namna CCM ilivyoendesha mchakato wa kumpata mgombea wa nafasi hiyo kwa uwazi na demokrasia, huku baadhi ya wabunge wakieleza namna mchakato huo ulivyoendeshwa.
Mchakato ni jambo la kawaida ndani ya chama kikubwa kama Chama cha Mapinduzi, lakini asiwepo mbunge atakayejiona mnyonge kwa sababu yeye pengine alikuwa upande mwingine. Mimi nitakuwa kiongozi wenu ninyi nyote, na ninyi nyote mtakuwa sawa kwangu mimi kama kiongozi wenu.
Kwa hiyo ni ishara tosha kwamba Chama cha Mapinduzi katika ufanyaji wake wa maamuzi kinasimamia sana misingi ya maamuzi ya wengi na kuheshimu nafasi za viongozi waliopata nafasi ya kuweza kupitishwa kwa sababu ya uelewa wao, lakini vile vile na namna ambavyo wametumikia chama hichi na heshima kubwa waliyokijengea.
Ana uwezo mkubwa, ana ushirikiano mkubwa na ni mtu ambaye anamudu kwa nafasi ile. Kwa hiyo tusingeona sababu ya kupoteza muda sasa tuanze kupiga kura tufanye nini wakati tunaweza kupitisha kwa kauli moja. Kwa
Ama.